Hiyo ya kwanza hiyo. Maana nasikia kwa yalikuwa huwa ni maumivu. Yalikuwa ni maumivu au ilikuwaje? Situation ilikuwaje? Situation nzima hiyo siku kwanza, na ilikuwa ni mazingira yapi?
Ni huku Bukoba mjini.
Ilikuwa Bukoba.
Yeah.
Ilikuwa ni shuleni. Mko shule au ilikuwa?
Hapana, tulikuwa shuleni, ilikuwa tu kimatembezi.
Matembezi. Mkawa mmepanga bwana.
Ndio hivyo.
Tamu chungu, ilikuwa tamu, ilikuwa chungu. Siku ya kwanza.
Sikumbuki. Ila
Yani wewe unavyokumbuka ilikuwa ni tamu, ilikuwa chungu?
Tamu chungu.
Ilikuwa tamu chungu. Ilikuchukua muda gani mpaka kuzoea? Mara ya ngapi ulikuja kuzoea? Kuwa sasa hapa nimezoea angalau.
Nimekuja kuzoea nilivyoanza mahusiano na huyo mtu wangu wa pili. Kwa sababu nakumbuka yule nilikutana naye mara moja. Form 3 tulikuwa tumekuja kwenye ziara. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza, maana nakumbuka alisha form 3.
Yeye. Maskini, baada ya kukupa chungu. Baada ya kukufundisha tamu akaachia form 3.
Ilitokea shida kwao ya wazazi wakatengana. Kwa yule wakamhamisha.
Hakujutia labda, si mwenzangu nishampa tamu yangu alafu kasepa na moyo wangu?
Hapana. Siwezi kujutia kwa sababu kwa nilikuwa napajua. Kwa hata kama ningekuwa nataka kwenda ningekuwa naenda kwa sababu muda wote pale napajua, afu ananijua vizuri.
Siku ya kwanza hiyo ulikuwa na au kuwa na dukuduku, nitapata mimba au ilikuwa kwaje hiyo? Ilikuwa una hizo dukuduku?
Hata nilikuwa siwazi.
Kwa wazi. Bado ulikuwa mtoto.
Utoto, si unajua? Yaani ilikuwa siwazi nini kitatokea. Yaani unafanya kitu bila kuangalia mbele kutatokea kitu gani.
Du. Kumsahau wanasema mtu wa kwanza ambaye alikuwa wa kwanza kujua usichana wako huwa ni ngumu kumsahau, hata ukiwa ushaolewa, hata ukiwa umeshaenda wapi, inakuwaga ni ngumu kumsahau. Wewe ilichukua muda gani au bado unamkumbuka? Najua bado unamkumbuka. Mwanadamu huwa asahau. Labda zinazopungua huwa ni hisia. Zinapungua hisia, yani leo umefiwa mfano na baba yako au mzazi wako, huwezi kusahau lile tukio, lakini hisia zitaenda zinapungua. Wewe yule bado unamkumbuka kwenye hiyo nafasi, akirudi unaweza ukamkabidhi tena moyo au tayari usha move on, yani hutaki hata kumsikia kuhusu swala la mahusiano?
Hapana. Sio kwamba sitaki kumsikia. Nadhani kwenye mapenzi huwezi ukamsahau mtu ambaye umedate naye, si ndio?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo namkumbuka vizuri tu. Sio kwamba sitaki kumuona, yani hata kama nikimuona sitaki kuongea naye wala kitu gani. Tunaongea vizuri, ila ile roho ya iliyokuwepo mwanzoni ile ya upendo inapungua. Kwa sababu ukienda mbali na mtu yule ambaye unahisi uko karibu naye, tuseme hata kwa mwezi mmoja, moyo unajua unachoka.
Ishapungua.
Kwa siwezi kuambia kwamba akirudi nitaendelea naye au utakuwa ni uongo, kwa sababu sasa hivi na mtu mwingine.
We. Huyu wa pili ana tofauti gani na yule wa mwanzo? Shosho anaweza au ndo yule wa mwanzo alikuwa anajaribu, huyu vipi?
Kawaida.
Kawaida. Oh yes,